Ana mkubwa
Yes. Tuna Champions League hapa. Ah, huku hapo wapi?
shirikisho barani Afrika. Sasa tuna VAR sasa kesho.
Yaani huko ndo nimefurahi.
Watu wanasema kwamba sasa hivi tutajua nani ni nani, sababu VAR itakuwa inatoa haki. Yale mambo ya penalty za Red Arrows hazitakuwepo. Wanang'aka kwamba nyinyi kidogo mna wanasema sio penalty.
Red Arrows wanailalamikia si kwa penalty. Ah, sio mtu wa mpira hayo. Mimi VAR naifurahia kwa sababu magoli ya Aziz Ki sasa atakuwa yanatumika vizuri na atakuwa yanahesabika. Si unakumbuka tulizungumzia goli na nani? Si ilikuwa VAR shida?
Yes. Mamelodi.
Eh. Kwa hiyo michi ya yule jamaa kwa sababu anapiga michi itakuwa sasa inahesabika vizuri. Kwa sababu hakuna kipa asemwazibu Aziz Ki.
Okay. Okay.
Eh.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi magoli hawezi kukataliwa tena.
Upande wetu atakuwa yaani tutazidi kuwa mengi. Hatuwezi kukataliwa.
Na wao kwa wanatamba kwamba maamuzi fulani fulani ya kona goli yatakataliwa, yatakuwa sasa hivi hakuna. Haitegemei kutokea kona goli pale kesho.
Hapana, kasika. Mimi nafikiri alafu nitoe elimu moja, VAR sio kwa maana inamaliza tatizo 100%.
Haiwezekani.
Umenielewa? Ni asilimia 80 tu ambayo inaenda kufanya kazi, kwa sababu hiyo unayosema hata duniani sasa hivi bado inaumiza kichwa. Sio kwamba inamaliza tatizo moja kwa moja, bado inasumbua VAR. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kwa Yanga sisi itakuwa ni big advantage kwa sababu tuna magoli yetu ambayo yana ukakasi, kwa sababu Yanga anapokuplace sasa hivi kuna magoli unafungwa mpaka mwamuzi mwenyewe anachanganyikiwa. Kwa hiyo akiamua nenda kwenye VAR tayari tunapata haki yetu. Sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo VAR itasaidia Yanga kuliko timu nyingine.
Sana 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 sana. Na mifano imetokea. Umenielewa? Basi timu nyingine sijui kama magoli yao, umeona kama jana magoli yao ya kutengwa kufanyaje yale set pieces. Kitaalamu yale magoli ya nani ya kawaida tu. So ya kutafuta yale ya kusafa battle to battle, ume hunting umeingia huku umeingia huku umescore. Ndio unayapata Yanga sasa.
Yale.
Eh.
Uliniambia Yanga ngapi kesho?
Naziona si chini ya gongo 4. Na hiyo kwa sababu kikili kikili na kuloga wamehangaika na nini na nini na nini na nini. Na kina mzee Mtitu na kila kitu na nini ndio goli 4.
Zimebaki 4.
Mpaka sasa hivi nazoziona.
Eh bwana, nataka niongee na mwenzio hapo.
Haya bwana, sogeni.
Mwanachama mwenzio. Eh bwana, mwananchi mwingine sogea hapa. Mwananchi tuje hapa tuongee. Nyinyi ndio kesho mnatamba sana kwamba mnawararua, au sio bwana? Kwanza nataka uniambie jina lako nani, alafu uniambie kesho unategemea kitu gani kwa timu yako unayoipenda.
Kwanza kwa utambulisho, naitwa Ngusa maarufu kama mzee wa Yanga.
Toa sauti we champion bwana, unaongeaje sauti ya chini? Sauti inatokea hapa.
Wewe ndo mzee wa Yanga.
Mimi ndo mzee wa Yanga.
Sasa mbona kama wadau wanagoma hivi?
Wanagoma nini?
Au nikupe tangawizi?
Au kutangawizi.
Wanagoma nini?
Kesho unaiona wapi Yanga yako tu?
Kesho Yanga yangu naiona inakwenda kumfunga Simba kwa uwezo, kwa mazoezi, kwa mechi zilizopita tulizoona za kirafiki. Tumeona mwalimu ameandaa vizuri. Uhakika kabisa kesho mimi naenda kwa kifua mbele kwenda kumgaragaza mnyama.
Sasa mnyama hawezi kuwa amesimama tu, yani nyinyi mnakuja mnamgaragua, mshampiga 5 juzi, mshampiga 2 majuzi yale, ufikiri atakubali kupigwa tena zingine? Yani wewe unakubali kupigwa mara ya 3 mfululizo?
Timu kama ina uwezo, ina uwezo baba. Simba wamejikakamua mwaka huu kwanza kwamba wamefanya usajili. Mimi sijaona usajili waliofanya.
Mukwala hujamuona?
Mimi sijamuona.
Au hujamuona?
Nimemwona wa kawaida sana.
SGR Joshua Mutale hujamuona?
Wa kawaida sana.
Debora hujamuona?
Babu, unapoongelea Yanga mechi tatu za majaribio, nyie waandishi wa habari, sio mimi tu, mmeshuhudia mechi tatu zote alizoenda kufanya South Africa, mmeshuhudia.
Konda kuniambia wewe hakuna kinachokutisha chochote kwenye klabu ya Simba kwa mechi hizo walizocheza hapa juzi, na tumeona kwenye mechi yao wanampasua mtu mbili duara na wanaupiga mwingi. Ndio kuniambia wewe huna mushkeli wala hofu yoyote kesho.
Labda nikwambie kitu kimoja tu, mwandishi wa habari, kesho dakika 40 za kwanza na 5 Simba Sport Club watakuwa wamepungua uwanjani.
Niambie hata viwili. Mashabiki wachezaji.
Hilo nakwambia, kama nilivyokuambia juzi kwamba walikuwa wanasema kwamba Yanga hawatajaza uwanja.
Mashabiki wachezaji.
Nikamwambia waandishi wa habari mrudi hapa Jumatatu mniambia Yanga hawatajaza uwanja.
Wanasema niambie tena.
Nimekwambia tena Ijumaa uje hapa
Kesho manake, kesho kutwa.
kesho kutwa dakika 45 za kwanza Simba hawatarudi kipindi cha pili. Baadhi ya mashabiki watabaki wale wavumilivu ambao wanakubali kufa kibodo, lakini wengi wao watakuwa wamerudi majumbani. Dakika 45 za kwanza, za pili hawatarejea uwanjani baada ya off time.
Kwa maana kutakuwa na mafuriko au?
Utajua kama mbivu na mbivu ziki, lakini mimi nakuhakikishia kwamba Simba Sport Club wamesajili Yoso. Hawa Yoso wanategemea miaka minne mitatu ijayo, sio sasa hivi. Wakati Yanga hapa wanategemea miaka mitatu minne waimarishe timu, sisi tutakuwa tumechukua ubingwa mara 7 au mara 6. Kwa hiyo kwa kesho mimi nakuhakikishia kwamba Simba hawa wachezaji waliowasajili sio wa msimu huu, ni wa misimu mitatu ijayo ndo Simba itaimarika, sio sasa hivi. Kwa hiyo kesho mimi naenda kumaliza mnyama na dakika 45 kama nilivyokuambia, utakuja kuniambia Simba atakuwa wamepungua uwanjani.
Wanasema kama kuna sasa hivi wana watu wao wako kwenu huko. Kwa hiyo kodi zitakuwa rahisi tu, wanasikia na wao kinachoendelea. Wana watu wao huko kwenu.
Watu gani?
Wewe sio ndo niambie.
Wana watu wao kivipi?
Huko kwenu sasa hivi.
Watu gani?
Maplayer.
Wamefanyaje?
Wana watu wao ambao namba Simba bado hawajafuta. Wanawasiliana kidogo.
Hakuna cha mawasiliano. Nikwambia mwandishi wa habari. Mchezaji anaokwenda Yanga hana unafiki wa aina yoyote. Kwanza klabu ya Yanga jinsi ilivyoweka utaratibu, mchezaji yoyote anaposajiliwa Yanga anaivia Yanga. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya mashabiki. Hakuna mtu atakayeisaidia Yanga hata mmoja. Si wanachama, si wachezaji. Yanga iko imara. Hakuna mtu wa kuisaidia, si mchezaji. Mchezaji anaposajiliwa na Yanga anaenda kuitumikiwa kwa moyo wote mmoja.
Mlifungwa Tanga na mlikuwa bora, mna Pacome, mna watu wote kwenye penalty ya Salum, golikipa akafuta za kutosha. Yanga yeye, huoni kama Simba wana hiyo historia ambayo inaweza ikawasaidia kesho?
Tanga. Baada ya Simba kutofanya vizuri misimu miwili mitatu, wale waamuzi walifanya maelekezo, walipewa maelekezo na TFF ya kusema kwamba tuwafuta machozi kwenye ngao ya hisani, kwa sababu mwandishi wa habari wewe kama huna kumbukumbu na kukumbusha, goli lilifungwa, goli zuri kabisa, lilikataliwa kwa sababu gani?
Ikiwa offside inakuwa sio goli. Mpira ukiingia nyavuni ukiwa offside sio goli. Goli ni kuitwa katikati.
Umesomea mpira?
Offside tunasoma kila siku.
Nakwambia hivi, goli lile lilikuwa goli safi na lile lilikuwa utata, isipokuwa Simba walikuwa wanatafutiwa namna uongozi ufanyaje usifukuzwe madarakani. Kwa hiyo Simba waliamua kupewa zawadi na TFF.
Bwana, kwa hiyo kuna hili linasema kwamba bwana makomediani wanazuiwa.
Nani Bakome?
Makomedi kidogo bwana, siku hizi comedy inabidi uzuiwe kidogo. Wasemaji wasio wanaongea sana hadi wana vichekesho vingi.
Anatema madini bwana.
Wasio wanasema sana.
Comedy ipungue kidogo kwa wasemaji wa mpira wa boli.
Kwa nini?
Kwamba anazidisha vionjo sana.
Kwa hiyo kama una timu nzuri kwa nini usiongee?
Kwa sasa hivi fresh tu.
Yanga sasa hivi iko imara bwana. Mimi naongea popote. Na kama kuna mtu anabisha, mimi unajua mwandishi wa habari, kuwa na timu nzuri lazima ujiamini. Mimi tunavyoongea na wewe sasa tayari na tiketi yangu mfukoni. Kwa nini?
Ushakata tayari?
Mimi nichelewe.
Kikatio unacho tayari?
Baba, ukiwa na kitu kizuri, ukiwa na kitu kizuri huna wasiwasi na lazima ukimbilie mapema.
Kitu mwenzio kashakata.
Hapa tulipo wachezaji wa Yanga wamepewa kila kitu. Kwa hiyo kesho wanakuja kuumaliza mchezo mapema, ndio maana nimekwambia. Na mimi kupitia hizi vyombo vya habari vya TV naomba sana uongozi wangu wa Yanga hapa station, kwa nini sisi tunatengwa? Hatujawahi kuwekewa bango hata siku moja. Mimi naona hapa waje tu wafanye kukagua. Kuna sehemu mbili hazijawekwa mabango, na wana upande wa kusini magharibi hapa kuna sehemu mbili za wazi za mabango. Waje watuletee na sisi bango ambao liwaangalia wana Simba baada ya mechi ya kesho.